Nchi ya Ujerumani kwa muda mrefu sasa tangu mwaka 2022 ilikuwa imeingia katika kipindi cha myumbo wa kiuchumi ambao wachumi wanauita recession. Recession au unaweza ukasema myumbo huo wa kiuchumi inakuwa ni kipindi ambacho uchumi unakuwa unaandamwa na kushuka sana kwa uzalishaji wa bidhaa za viwandani pamoja na shughuli nyingine nyingi ambazo zinakuwa zinaonesha kwamba uchumi huo upo katika matatizo na haupo katika ukuaji wake ule wa kawaida kama inavyotakiwa kukua. Pia kunakuwa kunaandamwa pia na mfumuko mkubwa wa bei. Sasa hiki ndio kimekuwa kikikumba Ujerumani tangu mwaka 2022 ambapo sababu kubwa zikiwa ni mbili. Kwanza ikiwa ni COVID au virusi vile vya corona. Ujerumani uchumi wake ni moja ya nchi ambazo zilishindwa kuweza kurudi sawa na kuweza kupona zisiingie kwenye recession zenye zikaingia. Wenzao Marekani walijitahidi na wakawa wameweza kukwepa kuingia kwenye recession, na wao waliweza kupandisha kwa kiasi kikubwa riba zile au interest rate ambayo ilipandishwa na inayokuwa ni Fed Reserve au unaweza ukasema ni ndo kama benki kuu ya Marekani. Lakini kwa upande wa Ujerumani pia sababu ya pili ambayo ilipelekea waingie kwenye hali hii ni vita vya Urusi na Ukraine, ambao wao walikuwa ni wanufaika sana wa zile biashara baina ya mataifa mawili, hasa zile gesi au ile gesi au tunasema nishati ambao ni mafuta pamoja na gesi vilivyokuwa vinatoka Urusi. Lakini sasa baada ya kuwa vita vimeanza na wao wakawa wanaikosa nishati hiyo, kufuatiwa yale mabomba kuweza kulipuliwa, hii iliwapelekea Ujerumani kuweza kukosa nishati hiyo na kuathiri sana kiuchumi na ikaongezea matatizo yao ambayo yamekuwa yanawakuta kiuchumi. Sasa hali mbaya huko Ujerumani ni kwamba makampuni mbali tu na kukosa wawekezaji wapya ambao wamekuwa wanaingia kuwekeza katika uchumi wao, lakini makampuni yale yanaonesha kuanza kutoka kwenye kuwekeza katika nchi hiyo, ambapo makampuni makubwa zaidi ambayo yametangaza kuweza kutoka, ya kwanza kabisa inakuwa ni Volkswagen ambayo kwa zaidi ya miaka 87 hawakuwahi kuweza kutaka kutoka nchini Ujerumani. Na Volkswagen kwa ndo wazalishaji wakubwa wa magari nchini Ulaya, ndo yani tunasema ndo kiwanda kikubwa cha magari nchini Ulaya kuliko makampuni mengine yote. Ifahamike kwamba Ulaya kuna makampuni mengi kama vile BMW, lakini kuna hao Volkswagen, VW, lakini pia mbali na wao pia kuna makampuni mengine mengi ambayo yanakuwa yapo Ulaya, lakini Volkswagen ndio ilikuwa ndio kampuni tunasema ndio ambayo ni kampuni kubwa kuliko yote. Na pia Volkswagen makao yake makuu kwa miaka yote hii yamekuwa ni nchini Ujerumani. Lakini sasa wao kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 87 wanasema kwamba wako wanajiandaa kufunga viwanda vyake ambavyo wamewekeza huko nchini Ujerumani. Kwa nini wanafanya hivyo? Lengo lao ni kwa sababu wao, CEO wao au mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo ya Volkswagen anayejulikana kwa jina la Oliver Blume amesema kwamba kwanza kabisa kumekuwepo kuna uhitaji mdogo au customer demand, uhitaji mdogo wa wateja ambao wamekuwa wanahitaji bidhaa zao au wanahitaji magari hayo. Kwa hiyo hiyo imekuwa inawawia wao ngumu, gharama za uzalishaji zinakuwa ziko juu kuliko utokaji ule. Lakini mbali na hivyo pia Oliver akawa amegusia na kusema kwamba pia kuna tishio la magari ya bei rahisi ambayo yanatoka China. Tunajua kwamba sasa hivi magari ya umeme yamekuwa yanakuwa kwa kasi na soko kubwa na uhitaji wake unakuwa mkubwa sana sokoni. Kwa hiyo hiyo sasa imepelekea pia magari ambayo haya ya China ambayo ni ya bei nafuu yamekuwa yanapendelewa zaidi na yanaweka ushindani mkubwa sana. Na hapo Oliver Blume akasema hiyo pia ni moja ya sababu. Kwa hiyo Volkswagen wana mpango wa kuweza kufunga baadhi ya viwanda vyao, na lengo wanataka kuokoa zaidi ya euro bilioni 10, yani fedha zile za euro bilioni 10 ambazo zinakuwa ni hela nyingi sana hizi, ukizileta kitanzania ni matrilioni ya fedha. Sasa hizi zote wanasema wataziokoa kupitia wanavolipa ile mishahara, ambapo inajulikana kwamba Volkswagen ni kampuni ambayo kwa Ujerumani peke yake imeajiri watu takribani 300,000. Kwa hiyo sasa inafikiria kwamba iweze kufunga na kuweza kupunguza sasa gharama kama hivyo kulipa mishahara na nini. Na hii ndio tunasema maana kwamba Ujerumani pia unaweza kuona recession au kuwepo katika kipindi cha myumbo huo wa kiuchumi pia imekuwa Inaathiri sasa pia makampuni yake kama haya, na pia inaenda kuathiri pia sasa ajira kama hivi, ambapo watu zaidi ya 300,000 hawa watakosa kazi endapo kiwanda hiki cha VW kitafungwa. Hii imekuwa ni habari mbaya sana. Lakini upande huo huo tunaangalia Intel nao, ambao ni kampuni kubwa sana na ni moja ya makampuni makubwa duniani. Wao walikuwa wanawekeza nchini Ujerumani na walikuwa wanajenga kiwanda, wana uwekezaji wa viwanda pale nchini Ujerumani kwa ajili ya semiconductor au kwa ajili ya zile chips, kwa ajili ya vifaa mbalimbali vya kielektroniki. Sasa wao walikuwa wanajenga, lakini na thamani ya kiwanda hicho, uwekezaji mzima ni zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 33. Lakini inasemekana pia wanafikiria waweze kusitisha uwekezaji huo na kuangalia aidha wajenge sehemu nyingine au kufuatia hali mbaya ambayo inaendelea kiuchumi imeikumba Ujerumani. Lakini mbali na hivyo, mbaya zaidi pia kinachothibitisha zaidi, takwimu mbalimbali zinaonyesha kwamba wawekezaji wengi badala ya kuwekeza nchini Ujerumani, yani wale wawekezaji wa Ujerumani kama hawa kina VW na wengine, wanatoka kwenda kuwekeza nje ya Ujerumani, ambapo inaonyesha zaidi ya bilioni 15.7 zimewekezwa nchini Marekani kwa tangu mwaka 2022 ambapo Ujerumani ilikuwa imeingia kwenye recession, na hiyo ikilinganishwa na kiasi cha bilioni 5.9, unaweza ukaona kabla ya 2022 uwekezaji wa Ujerumani kwenda nje ya Ujerumani, Marekani yani, ulikuwa ni bilioni 5.9, lakini sasa hivi uwekezaji wa wawekezaji wa Ujerumani kwa sasa hivi umekuwa zaidi ya mara tatu, yani wanakimbia hawa wawekezi Ujerumani wanaenda kuwekeza Marekani. Sasa wewe hapo unaweza ukajiuliza na kuona kwamba kufa kufaana, Ujerumani anaumia, lakini Marekani inafaidika zaidi kwenye soko lake la viwanda, kwa sababu wawekezaji wanatoka nchini Ujerumani wanapakimbia wanaenda kuwekeza nchini Marekani. Ina maana ajira Marekani zitaongezeka, ina maana GDP au tunasema gross domestic product Marekani zitaongezeka nchini Marekani. Uwezo wao wa uzalishaji ule wa bidhaa mbalimbali GDP unaongezeka. Sasa hapo unaweza ukaangalia na kuona kiasi gani Ujerumani imekuwa kwenye matatizo, lakini pia kansela wao Olaf Scholz amekuwa anapambana sana katika kuweza kuwaaminisha watu kwamba anaweza akaweka hali ya kiuchumi sawa, lakini muda huo huo pia Olaf Scholz amekuwa anakabiliwa kwa kiasi kikubwa na hali ngumu sana ya kisiasa, chama chake kikiwa kimepoteza imani kubwa sana na chama cha AfD ambacho kinakopo ni chama tunasema cha mlengo wa siasa za mlengo za kulia. Kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1949 kimeweza kushinda uchaguzi, kitu ambacho kilikuwa hakijazoeleka na kinaonyesha ni kiasi gani wananchi pia wamepoteza imani na chama hiki ambacho kinakuwa cha kina Kansela Olaf Scholz. Kwa hiyo nchi ya Ujerumani imekuwa imekumbwa na hali mbaya sana ya kiuchumi, lakini sio tu kiuchumi. Mara nyingi nchi inapokumbwa na hali mbaya ya kiuchumi pia inapokumbwa na hali mbaya ya kiuchumi, lakini pia muda huo huo hali ya kisiasa inaweza ikaonesha watu kiasi gani wanaichukulia hali hiyo. Ninamaanisha siasa ya Ujerumani inaonyesha kwamba watu hawapendezwi na uongozi ambao namna umekuwa unaongoza nchi, na pengine wao wanaamini uongozi huo ndio umepelekea mpaka nchi yao ikawa imeingia kwenye myumbo huo wa kiuchumi ambao umekuwa unaikabili nchi ya Ujerumani.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.